Niko Kariakoo, nimeamua kutembelea kwa sababu mvua zinaendelea kunyesha na tunavyofahamu ni eneo kubwa la kibiashara, lakini eneo hili kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea hususan katika mazingira. Wanasema katika afya ya mlaji huwa tunazingatia sana usafi hususan katika vyakula, na hapa kuna chemba za maji taka ambazo zimefunguliwa kipindi hichi cha mvua, lakini kuna wafanya biashara ambao wanakaa pembezoni mwa haya maeneo na kufanya biashara ya chakula. Unaona kuna nyanya, kuna sijui karoti na vitu vingine mbalimbali. Tunajiuliza, je, hii ni sawa kwa sisi walaji? Kwa hiyo tunaona namna gani ambavyo mazingira yanaweza yakawa ni mazingira yamekuwa ni hatarishi sana kwa wanunuzi wa bidhaa, lakini pia hata kwa wafanyabiashara. Mitaa mingi ambayo nimezunguka usiku huu nimeona vitu mbalimbali, machemba, maji yanamwagika, kuna sehemu zinginezo mvua zinaendelea, lakini pia kuna yale matakataka ambayo yametupwa pembezoni. Kwa kiufupi, mazingira hayaridhishi na mazingira yamekuwa ni hatarishi kwa sababu kuna bidhaa za chakula ambazo zinauzwa na walaji wananunua, na ndio maana sasa hivi pia kumekuwa na magonjwa mengi sana ya milipuko.
Kwa jina naitwa Hussein Mohamed Hussein.
Kero hii unaichukuliaje hapa Kariakoo?
Hii kero kwa kweli mwandishi ninavyoichukulia ni kwamba ni kero kubwa, kwa sababu kuhusu magonjwa ya mlipuko ndio yanatupata sisi wanadamu kutokana hizi chemba zinavyolipuka kunakuwa kuna bakteria, na saa nyingine inaweza kapita hata gari kubwa kama alivyosema ndugu yangu, maji yakakurukia au bila hata yale maji kurukia, hii hewa tu ya haya maji machafu nayo inasababisha magonjwa ya mlipuko. Leo hii mvua tu ilivyoanza hii, wapo ndugu zetu wengine sasa hivi wako hospitali toka mvua imeanza tu hii. Wengine wanasema oh, mvua ikinyesha ni hali ya mlipuko inakuja na mvua, lakini ukiangalia si kweli, ni mazingira kama haya. Na sasa hivi sasa haya madimbu yalivyo hapa, unavyoona watu sasa hivi hata kukaa hivi wanakaa kwa tabu. Kuna mbu hapa dadangu, asikwambie mtu hapa, mbu wanang'ata kama yani wanagonga kama sindano. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sisi kwamba serikali yetu ndio inayotuangalia sisi wananchi, na wananchi pia sisi ni serikali pia. Ndo tunalipa kodi na biashara hizi tunakuja tunachajiwa kodi. Kwenye mazingira mabovu kama haya sasa kodi yenyewe inakuwa inafanya kazi gani? Linakuja gari linanyonya haya maji, kesho tena chemba inavubuka. Kazi ni ile ile. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ujumbe mtufikishie. Tunajua hadi viongozi wetu waliokuwepo serikalini watajua kwamba kuna kero gani huku mjini. Hii ndo center, city center hii. Sasa kwa hali hii wanakuja wageni kutoka nchi mbalimbali, wanavyoona hivi si aibu hii? Hapa yenyewe sasa hivi tu wageni washapita, wanaanza kuruka madimbwi. Wameingia tu sasa hivi wa Zambia, sijui wa Zimbabwe, wa Komoro, wanaanza kuruka madimbwi. Wanaona ni mambo ya ajabu. Na hapa ndo mjini, ndo kwenye sura ya mji na ndo kwenye sura ya nchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ujumbe ufike.
Sawa, asante.
Nashukuru.
Chemba ile inatema hii inatema hapo Nyamwezi pale ile ya Kongo na hii hapo, unaona hapo hata wewe mwenyewe ukipita hapo unaona ulivyovaa t-shirt nyeupe kama hivyo. Mwanangu ikipita pikipiki fumu yanakuchafua ile afu yananuka mavi bwe.
Na hizo chemba zinapasuka sana muda gani?
Yaani haina muda hiyo. Mvua ikinyesha inafumuka ile ile. Mvua ikinyesha inafumuka ile ile. Si unaona mwenyewe au wewe ushuhudi?
Naona. Sasa nyie si ndo wakazi.
Na biashara mnauzaje? Mnafanyaje biashara?
Biashara mwanangu, mpaka utege pale ti au subiri jua likiwaka kidogo. Na wanunuzi wenyewe si nyinyi mabosi. Sasa kwa nini msielekeze serikali na sisi tuishi kama hivi, tuwe bie, tuweke stretcher safi mitaro? Kwa nini msichimbe mkachimba mitaro kabisa ile papaipu manene machemba ya kwenda? Serikali si ndio kwetu hapa?
Eh,
Sisi ndio Dar es Salaam, si ndio kwetu hapa Tanzania, si ndio nchi yetu?
kweli. Na kuna muda zinafumuka mpaka ngoja.
Unaona ile ya mtaa Nyamwezi ile, unaona ile ya Nyamwezi na Mkunguni ile, yaani ile haina muda, haina mvua ile.
Eh.
Unaona ile ya Nyamwezi pale na Mkunguni haina mvua, haina jua ile. Sasa tatizo sijui nini, wakati kuna DAWASA, kuna waziri wa maji safi, maji taka. Tatizo nini serikali yetu ilivyo jamani, amoni?
Si ujue wapiga kura ujue. Si wapiga kura ujue. Na tunachagua serikali ili tuishi maisha safi. Sasa maisha yenyewe ndugu zangu, hebu angalieni washikaji. Hivi wewe mwanangu ulivyovaa t-shirt nyeupe kama hivi, hivi bodaboda akipika maji afike huko? Bodaboda tu akipika hapo hayuko spidi.
Ongea vitu vya pointi vya msingi, usiubwabwaje tu.
Sema nini? Sema nini? Elekezeni serikali bwana, si wenyewe ndio wapiga kura, elekezeni serikali mazingira yake.
Wewe unarudia tu bodaboda bodaboda, unarudia bodaboda bodaboda wanachukua nini?
Kuna chemba kibao zimefumuka.
Ongea vitu vya pointi, vitu vya msingi ambavyo hata serikali ikisikia au jamii wajue kwamba huyu bwana alikuwa analalamikia kitu fulani, yuko sahihi.
Bwana, sisi tuna wenyewe ndani bwana, sina tuma ujumbe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.